Your record. Mambo ya kuuza public assets, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Safaricom, umeuza airport, that is your record ambayo Wakenya watajaji wewe naye, si ndio? Lakini record yako ile umepita record, you have broken world record, ni mambo ya uongo. Kweli ama uongo? Si anafikaga hapa Kisii, kuna kazi amefanya? Ni muongo si muongo? That is the record Kenyans will judge you with, na utaenda nyumbani, si ndio? So mimi nimefurahi sana, mumepata kiongozi wa jamii, mumkinge. Wao wakina Arati wamsumbua, wakuwe one term. Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Huyu mzee anaitwa Ezekiel Machogu, alikuwa waziri wa elimu. Mimi tulikaa na yeye kwa baraza la mawaziri, na wacha nimwambie, kama kuna kiongozi anapenda jamii ya Wamgusii ni huyu Machogu, na kwa sababu Kasongo hapendi nyinyi, alimfukuza akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea jamii ya Wamgusii. Kulikuwa kukipatikana nafasi, Machogu naamuka mapema, anamwambia Kasongo, tupatie haki yetu. Siku huyu Machogu amefukuzwa kwa kazi, akareplace yeye na mdogo yake, ndio amudharau yule Migosi. Hata kwa kituo yake Kasongo hakupata kura 20. Sasa nikauliza Kasongo, vile umefukuza Machogu, hii jamii ya Wabugusii umewachia nani? Akasema niko na kiongozi. Nikamuuliza gani? Unajua vile aliniambia? Hata mimi naona haya kuambia nyinyi. Sitaki kuharibu roho yenu. Sitaki kuchafua roho yenu. Nimwambie? Hapana. Wacha niwache. Sitaki kuharibu nyinyi roho zenu. Eh? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo hana adabu. Anachukia jamii ya Abagusii. Anadharau nyinyi. Aliambia mimi Riggy G. Wacha tuwache. Eh? Unajua vile aliniambia? Hata ameangalia, amepima Wakisii wote, wazee wa mama, maprofesa, ate ameamua yule kiongozi anaweza aminiwa kuongoza Abagusii ate ni Silvanus Osoro. Eh? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Ni aibu si aibu? Haki ya Mungu nyinyi Wabagusii, my cousins, my cousins, vile Kasongo amedharau nyinyi, haki ya Mungu, akifikisha kura 10,000 hapa, nitakuja na kiboko nichape nyinyi. Harambee! Kasongo aende asiende? Mtu ya madharau aende asiende? Nimeshukuru sana sana. Nimekuja na viongozi kutoka mlimani wa cousins. Wacha niwatambue. Senator Kamau Murango kutoka Kirinyaga, pigia makofi. Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, Nairobi, pigia makofi. The Honorable Wakili Edward Mureu, mjumbe ya Gatanga hapo Murang'a. Tuko pia na Mheshimiwa Mase Gakuya kutoka Kasarani. Tuko pia na Mheshimiwa MCA Mathenge kutoka Kirinyaga. Tuko na huyu Millicent Omanga, mtu ya Nairobi, mtu ya Kanairo, ambaye tunasaidiana naye hapo. Tuko na wakili Moraa John kutoka hapo Nairobi. Kiongozi wetu, ukinikubalisha huyu Senator Murango azungumze kwa niaba hao cousins, aseme jambo. Wapi Murango? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Lini? Haya, mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Matiang'i? Nitakubali mkuje nikisikia hawa vijana wamewacha kutukana Matiang'i, si ndio? Haya, mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Wamama mpo? Gen Z mpo? Nataka niseme kitu moja tu. Leo tumekuja hapa na viongozi wote kwa sababu ya mshikamano, Kwa sababu wahenga walisema changirizi ya mchwa hushinda hata ndovu.